Bana, tuna exclusive interview na Flora Mvungi. Mambo?
Poa.
Uko good?
Niko very good.
Kabisa.
Sana.
Kwanza hongera kwa hatua kubwa ambao umepata. Right now tunaona kama umekuwa ambassador wa saluni. Labda hii picha ulianza kuiona tokea unaanza game au right now imetokea tu?
No, not really. Nilikuwa nafanya sanaa lakini I didn't expect this kabisa. Nilikuwa nafanya kile ambacho nadirectiwa na nini, lakini sikuwahi kufikiri kama kuna watu nyuma yangu wananiangalia kwa jicho tofauti. Kwa to me this came as a surprise, lakini pia I appreciate it and I'm very happy.
Labda kwa mara ya kwanza wakati unapewa appointment ya wewe kuwa ambassador uliichukuliaje?
At first, kwanza walivyonitafuta niliona kama labda utani. Unajua DM kuna mambo mengi sana. Mwingine anaweza kuapproach hivi, akakwambia hivi, akakwambia hivi. Kumbe ili mradi tu angalie mindset yako ikoje, unaelewa? Lakini nilianza kuona kama iko serious baada ya kufanya mazungumzo ya ana kwa ana. And nilivyosikia zile visions zao walizonazo au MC, I mean, MC Luck Beauty Gala, nikaona kweli they are serious na nikaona oh, this is happening, unaelewa? Yeah.
Yeah, inaonekana moja katika uambasada wako kuna vitu vingi sana kwenye hiyo saluni. Wewe unasimama wapi?
Mimi kama Flora Mvungi, ambassador wa MC Luck Beauty Gala, ninasimama kama as a whole, kwa sababu vitu vyote vinanigusa kwa asilimia zote, kwa sababu wanafanya makeup, wanafanya nywele, wanafanya massage, pia wana treat natural skins ambazo labda zimeharibika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo to me hizo zote zinani include. Yeah.
Yes, ulikuja na project nyingi sana before, lakini right now tunaona zipo kimya. Moja kati ya project ambazo ulikuwa unazifanya ni kusaidia watoto wasiojiweza, lakini yale matatizo ambayo yanawakumba watoto wa kike. Kitu gani ambacho kipo nyuma ya Flora Mvungi mpaka sasa hivi afanye hizo project?
Yeah, nilikuwa nafanya project nyingi za jamii na si kwamba nimeacha, bado naendelea kama kawaida, ila kuna vitu fulani vilikuwa vinaendelea vya ambavyo viko very personal, vya kiofisi zaidi. Tulikuwa tunajaribu ku register some things na nini, na sasa hivi tumekamilisha, tunaendelea na project. Soon wataona project zingine mpya ambazo zinaendelea.
Yes. Labda kitu gani kipi ambacho unakienjoy sasa hivi kwenye game ya Bongo Movie?
Kwa sasa hivi kama unavyoona upepo wa Bongo Movie ulivyogeuka upo sana kwenye tamthilia. And mimi nipo kwenye tamthilia inaitwa Kapuni na act kama Skola mwenye uswazi wangu kwenye Kapuni, and I'm enjoying it a lot kwa sababu ni sehemu ambapo naweza kuonyesha kipaji changu, kwa sababu ukiangalia movie zime drop kidogo. Kwa hiyo ukiona unapata sehemu ya kuonyesha kile ambacho unacho ndani yako, you have to respect it na kufanya kwa kiasi kile kikubwa ambacho Mungu amekujalia.
Yes, tunaona wasanii wengi wana shift, wanatoka kwenye music wanaingia, wanatoka kwenye Bongo Movie wanaingia kwenye music. Ushawahi kushift wewe kufikiria kwamba siku moja unaweza ukashift kutoka kwenye movie uje kwenye sekta nyingine?
Wengi wanaonifahamu tangu kipindi hicho, mimi sijaanzia kwenye movie, mimi nimeanzia kwenye mziki. Ya, na kiukweli katika akili yangu nilikuwa nafikiri kwamba mziki ndio utakaonifanya nijulikane kama Flora Mvungi. Lakini sikuwahi kufikiri kama nina kipaji cha kuigiza ndani yangu mpaka pale ambapo nilikuja kugundua and nikaona huku ndo ninafaa zaidi kuliko kule kwingine.
Labda mtu gani ambaye aligundua kipaji chako kwenye swala la movie?
Kuna huyu mtu mmoja ambaye watu wengi hawamtilii maanani sana, anaitwa MC Nova, yuko Kaole. Alikuja kwenye alikuwa MC kwenye harusi ya dada yangu na mimi nilikuwa nafanya ngonjera, imagine. Kwenye harusi ukumbini mimi ndio nilikuwa naimba ngonjera siku hiyo. Kwa hiyo the way nilivyokuwa na present ile ngonjera ile, akaniambia mbona unaonekana kama unaweza kuact. Hebu njoo Kaole. Njoo Kaole tuone tunafanyaje. And kipindi hicho nilikuwa siwezi kumwambia baba yangu wala mama yangu kwamba naenda kuigiza. Yaani ilikuwa ni kazi sana kwa sababu nilikuwa bado niko shule na I think nilikuwa form 2 au form 3 hivi. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na kibubu naeka mia mia zile ya. Sure. Kwa hiyo hata yeye kama anaangalia anaweza akakumbuka. Nilienda Kaole mimi na 30,000 ambazo ni za mia mia tupu. Nilivunja kwa sababu ilikuwa kipindi kile ili uingie kwenye group ya Kaole lazima ulipie 30,000 kama entry fee. Baada ya hapo ndo unaenda unaanza mazoezi, afu baadaye kunakuwa kuna interview.
Naelewa. Kwa hiyo nikaenda na zile hela zangu pale, alishangaa sana. Lakini he could see how determined I was at that time. Kwa hiyo nikampa zile hela, nikaingia pale Kaole, nikafanya mazoezi. Nadhani nilikaa kama miezi 2 tu hivi. And there was this guy akasema kwamba it was a very bad experience actually. Alifanya interview alafu akaniambia you cannot act. Imagine nimelipa 30,000 yangu, nime struggle kutoka shule mazoezi shule mazoezi for 3 long months, alafu mtu anakuja kuambia you can't act. Mimi nadhani utafute kazi nyingine, this is not you. Iliniuma sana. Nakumbuka nililia kweli, yani nililia hasa. Lakini I remember at that time nilikuwa nimeigiza mchezo wa kwanza pale Kaole, ulikuwa unaitwa Baragumu. Kwa hiyo nilikuwa na act kwa hiyo mchezo wa Baragumu. Nakumbuka casting manager alikuwa ni Mariam Kanumba, ndo alinicast, nikacheza kama scene tatu kama studio, kama msanii wa studio. Kwa hiyo lilivyotokea lile swala nililia sana, nikamuelezea, akaniambia don't worry, kama umeandikiwa kupita katika njia hii utapita tu. Basi nikarudi nyumbani, nimekaa nyumbani kukaa, kuna kipindi hicho ndio wameanzisha mazoezi ya jumuiya, yani vikundi vyote vinafanya mazoezi lango la jiji. Sikuwa tu from nowhere tu nikasema ngoja nipite, hata kama wamenifukuza lakini ngoja niende nikaangalie. Nimeenda pale nikakutana na Dude. Dude.
Okay.
Kwa hiyo akaniuliza mbona umekaa hapa nje? Nikamwambia mimi napenda tu kuigiza, naangalia tu. Kwa hiyo the way alikuwa ananiuliza nikamuelezea experience yangu na nini, akaniambia basi sikia, nenda kapige picha full na nusu, andika na barua, lete pale Splendid, kipindi kile yuko Splendid Ilala. Ukifika pale utamkuta Checkboard, mpatie. Mimi hata kama sipo mpe Checkboard. Nikasema sawa. Nikaenda kufanya chap chap, nikapeleka. Nilipopeleka basi luckily wakanikubalia kuanza mazoezi pale. Nikaanza mazoezi. Bahati mbaya nimeanza mazoezi mwezi mmoja tu ile kundi likafa. Kwa hiyo nikarudi tena nyumbani. Nikaenda shule, nafikiri ilikuwa niko form 5 sasa. Dude ananipigia simu kuna mchezo wa Bongo Dar es Salaam. Ndio nikatoka nikaenda kuanza kuigiza na safari yangu ikaanzia hapo.
Okay, nice. Naona una story nzuri sana. Okay, bado enough kwa mashabiki zako wengi sana wanajua kwamba katika maisha yako na watoto wako, sawa, H Baba hahusiki sana katika matunzo ya watoto wako. Hii inaleta picha gani katika maisha yako?
Ahusiki kuhusu matunzo ya watoto wangu? Kivipi yani?
Baba si ndo mzazi mwenzako? Si ndio?
Yeah.
Si ndio? Lakini watu wengi wanajua kwamba wewe hauko close sana na H Baba. Ni kweli?
Nikisema siko close naye sana nitakuwa nakosea kwa sababu bado tunalea watoto. So we still communicate na nini hivyo.
Lakini zile huduma zote za watoto wanazipata kutoka kwa H Baba.
Kama baba yao anajitahidi kadri ya uwezo wake.
Kuna kitu tunatuficha hapo, tufungukie.
Kitu gani? Yaani actually mimi sipendi sana kumzungumzia hichi kwa sababu unajua kwenye mahusiano kunakuwa kuna wanasema love and hate vinaenda pamoja, eh? Sasa if I take the side of hate nitaongea vitu ambavyo maybe vinaweza vika sio vizuri wakati yule ni mzazi mwenzangu na bado tunalea, tuna watoto, havitakuwa vizuri kwa watoto wapo baadaye. Yeah.
Okay, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye game. And right now tumeona kuna video nyingi sana zina trend, hasa zikionyesha hali ambayo sio nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Imemkuta Amber Rutty kipindi fulani, ikaja ikamkuta Gwajima kipindi fulani, and right now imemkuta Menina. Wewe ni moja kati ya watu ambao mpo kwenye movie industry na moja kati ya watu ambao una mashabiki wengi sana. Unaweza ukaliongeleaje hili?
Yani unajua hayo masuala ni very very private na mtu binafsi ndo anajua what happened. Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu you never know. Siwezi kujua mazingira yakoje mpaka inafikia hapo ilipofikia. Nadhani mtu binafsi mwenyewe anaweza kaelezea, lakini it's not good Of course kwenye macho ya jamii ni kitu kibaya ambacho kinaweza kikatufanya tukaonekana wote ni wale wale. On the other hand, lakini pia naweza nikatetea kwamba inawezekana sio intentionally, imetokea bahati mbaya, kuna kuibiwa simu, kuna kupoteza memory cards, kuna vitu vingi, kuna kumtumia baby. Unajua kuna mapenzi tofauti, kila mtu ana jinsi yake ya ku act kwenye mahaba yake. Kwa hiyo kama wali act hivyo kutumiana videos na nini, alafu mapenzi yakiisha mtu anakuwa selfish, anafanya ujinga kama huo. It happens. Kwa hiyo mi nadhani tu no comments kweli. Yeah.
Okay, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako.
Kikubwa ambacho naweza kuambia ni kwamba waendelee kunisupport sana. There's no me without them. Na kazi nyingi zinazidi kuja sasa hivi. I'm very much focused. Kama nilivyosema hapo awali, kuna muda nilitulia tulia hivi kwa sababu ya kuangalia how my kids wanakuwa na nini. Now I'm back to work. Kazi zangu za jamii zinaendelea kama kawaida, ndio huko na focus zaidi. Bado kwenye tamthilia ya Kapuni wataendelea kuniona, na bado kuna tamthilia nyingine inakuja, so waendelee tu kunisupport. Yani kikubwa I need their support.
Thanks for love.
Thank you.